Leo tutakwenda kutazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin katika wale wadudu watano ambao waliohalalishwa kuuawa. Tutakwenda kumtazama mmoja na ni kwa sababu gani. Amesema yoyote atakayemuua mjusi kwa pigo moja, basi mtu huyu atapata malipo kadha wa kadha yaliokuwa mazuri, lakini atakayemuua kwa mapigo mawili atapata kadha wa kadha katika mazuri, na atakayemuua kwa mapigo matatu atapata kadha wa kadha katika mazuri. Na hapa anakusudiwa mjusi katika wale mijusi wanaoishi majumbani, sio kumfukuza aondoke, auawe. Wenzetu ambao wasiokuwa Waislamu wana maneno wanasema hivi, kaifa nantafiu bilfikari lislamia, tunawezaje sisi kufaidika kutokana na fikra za Kiislamu? Yani wasio Waislamu wananufaika kutokana na fikra za Waislamu, sisi Waislamu wenyewe hatunufaiki kwa fikra zetu. Hichi ndio kichekesho kikubwa zaidi duniani. Kwa nini auawe wazghun? Anauawa kwa sababu hii, mjusi anapotembea huwa anaacha nini? Inda mururihi ala aljudran, wakati anapopita katika kuta za nyumba mjusi huwa anaacha wal athathi, na anapopita katika fanicha zilizokuwa nyumbani mjusi huwa anaacha nini? Baqaya min barazihi, huwa anaacha mabaki ya kinyesi chake katika sehemu anazopita. Mwanadamu anapokigusa kile kinyesi cha mjusi, ima kwa kujua ima kwa kutojua, katika hali ya namna hii, huyu mwanadamu atajikuta anasibiwa au anabeba aina tofauti tofauti za bakteria wanaoitwa salmonila. Salmonila ni aina ya bakteria hatari sana, kwa sababu hawa ndio bakteria wana uwezo wa kuanzisha maradhi yanaitwa ataifia, kwa maana maradhi ya typhoid. Lakini kinyume cha hao salmonila, kuna baadhi ya bakteria wengi sana ambao ni hatari, wanaitwa almudadul hayawi, ni anti uhai wa wanadamu au bakteria wana hatari sana. Mijusi ni katika viumbe ambao wana chuki. Mijusi ni katika viumbe ambao wana khiana. Mijusi ni katika viumbe ambao waongo. Mijusi ni katika viumbe ambao wadanganyifu, wana uwezo wa kudanganya, kwa sababu ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anasema, mkiwaona wale wazghi mijusi waueni, kwa sababu ndege wote, viumbe wote, wakati Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ametupwa katika moto, ndege, wadudu, kila mmoja alifanya juhudi kwa namna yake kuweza kuuzima ule moto, illa alwazgha, isipokuwa huyu mjusi, fa innahu nafakha, yeye alikuwa anaupuliza kabisa ule moto ili uwake vizuri. Kwa hiyo akalani ile wa mbali. Mtu ukiacha nyumbani kwako mijusi ikawa mingi, maradhi ya kutapika tapika mara kwa mara hayatakosekana. Lakini kadhalika alishal, kule kuharisha sana, basi mtu yoyote yule ambaye atakayesibiwa na madhara haya hujihisi mwili unachoka kupita maelezo. Lakini kadhalika suda hutengeneza mfumo wa maumivu makali sana ya kichwa, ngozi ikawa nyekundu sana. Kwa sababu gani? Ya bakteria waliotokana na huyu mjusi wanaozagaazagaa pale majumbani. Pia kuwa na tatizo la moyo kwenda mbio sana kwa huyu mdudu. Mjusi unaweza ukamuua akafa kabisa, baada ya kufa kwake ukamkata mkia, lakini cha ajabu ule mkia ukaona unacheza cheza. Sasa unashangaa kwa nini yeye kaisha kufa, ule mkia unacheza cheza kwa sababu una nishati, una kiwango kikubwa sana cha umeme, na katika ule mkia una kiwango kikubwa kabisa cha chembe chembe ambazo ndani yake hizo chembe chembe ndio zimebeba bakteria wa hatari sana katika mazingira kama haya. Wallahi, kila alichokielekeza Bwana Mtume Muhammad kina faida na kila alichokataza Bwana Mtume Muhammad kina hasara katika hali za aina kadha. Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad yanathibitishwa na sayansi, yanathibitishwa na utafiti za sasa, bila shaka zinatubainishia uhakika wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.